Inakuwaje mtu wangu? This is special for you Tanzania, home of trends. Ndo kila kitu kinapatikana hapa, mambo yote kijamii, burudani zinapatikana hapa hapa, Special for you Tanzania. Don't forget to subscribe, like, share na comment down. Asante sana.
Nilikuwa naangalia article moja jana nje, walikuwa wanasema jinsi ya kujifukiza. Wanasema ukifukiza kichwa ni siku za awali, maradhi yakikupata tu pale, wadudu wakiwa bado hawajateremka, ukifukiza hivi unawahi kuwaua, wanatoka wanateremka, wanakwenda na system. Wakishuka hapa huwezi tena kuwaua kwa kufukiza hivi, lazima ufukize mwili mzima. Lakini pia kuna mambo mengine lazima ufanye kwa kifua, ili pale walipokaa. Na ile article ilikuwa inaonesha vitunguu tu, vitunguu maji, kakatakata mtu kaweka kwenye gloves, alafu anasema sijui kachukua Vicks kapaka kifuani, kitunguu kile kaweka na maji kiwe kafunga kifuani, 3-4 days corona imeondoka. So kuna vitu kama hivyo ambavyo tuna learn kutoka nchi nyingine, maeneo mengine na nini, lakini kuna ujuzi wa humu ndani. Kwa kama unafanya kazi watu watumie tu, kama vinafanya kazi watu watumie tu. Na maamuzi yetu ni kwamba twende na dunia inavyokwenda, lakini tulichokiona ni kwamba wimbi la kwanza lilituathiri Tanzania, lakini si kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tulichukua hadhari zote. Wimbi la pili limepiga, limetuathiri Tanzania kidogo kikubwa kuliko lile wimbi la kwanza. Na sasa wimbi la tatu tayari limepiga ulimwengu, linakwenda. Nataka niwe mkweli, Tanzania tuna wagonjwa katika hili wimbi la tatu. Mpaka taarifa nilizozipata juzi, nadhani kuna wagonjwa kama 100 na kati yao si chini ya wagonjwa 70 na wako kwenye matibabu ya gesi, wengine wako kwenye matibabu ya kawaida, mpaka takwimu za juzi. Sasa ukiangalia si wengi, lakini hatuna budi kujikinga wasiongezeke.